Tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Kama unakumbuka mwaka jana tulizungumzia issue in deep zaidi juu ya Twanga Pepeta na mwelekeo wake, na tukawa tunasema kwamba baadhi ya wasanii ambao tulikuwa tunazungumza nao walikuwa kama wanamlaumu bosi wao Asha Baraka kwamba anawapeleka polepole, labda anawachelewesha, labda system yake ya uongozi walikuwa hawaikubali.
Yes. Asha Baraka.
Umeona bana? Na issue zingine kama hizo tulizungumza na Ali Choki ambaye yeye pia nakumbuka mwaka jana alisema kwamba kama Asha Baraka ataendelea na Twanga Pepeta yake basi mimi nitaondoka.
Yake.
Umeona bana, ndio hivyo ambavyo amesema.
Yes.
Well, ENEWZ ya EastAfricaTV tulimfuma akiwa pale kwa C9 Kanjenje kwenye studio za C9 Records Kinondoni akifanya midundo yake pale, tukaona kama hii inaweza kawa ndo hatua ya kwanza ya kuondoka Twanga Pepeta.
Yeah. Ya Ali Choki kutoka Twanga Pepeta. Yes.
Tumezungumza naye kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, anazungumza kuhusu hili.
Kwa kweli si harakati za kumwacha mama, bali ni harakati za kufanya kitu ili mradi na wewe watu wakutambue kwamba upo katika game. Kwa sababu swala la msingi kwenye game lazima uwe ufanye vitu tofauti tofauti. Kwa mfano kama hivi niko na nimefanya kitu na Beka, nitafanya kitu na watu wengine, na nilishakwambia nilifanya vitu na watu wengine. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi tunachohitaji zaidi ni kuweza watu wakutambue kama bado hupo kwenye game. Umeona? Kwa hiyo mfumo wangu mimi ni si kwamba labda ni nia na madhumuni ndio kumwacha, no. Lakini contract karibu inaisha na Mama Asha alishaniruhusu nifanye kile ambacho mimi naweza nikaifanya, lakini kwa upande wangu mimi sitaki yani tuachane kwa vile, kwa mfano kama vile hivi na hivi, eba maneno mengi hivi na hivi, hapana. Tunaachana kivizuri kama tulivyokubaliana na tumeongea na tumeongea vizuri tu.
Pengine sasa unaenda kufanya muziki ambao tumemwona Christian Bella anaofanya. Unataka kuliteka soko lake ama?
Christian Bella kama Christian Bella yeye anafanya lile soko lake mwenyewe analolijua, lakini na mimi nitafanya soko langu mwenyewe ninalolijua. Lakini kama itakuwa namna gani, basi tunaweza tukaenda sambamba. Vile sambamba inavyokwenda, unajua kwa mfano mfumo unavyoenda ndivyo unavyotakiwa na wewe uende. Kwa hiyo mimi nilishaanza kwa sababu kipindi kile achana nao kina Sister P nini nini, kipindi kile watu hata hawajastuka kufanya hizi Bongo Flava labda na watu wengine na muziki wa dance. Lakini hii imetokea na inaendelea kutokea na tunaendeleza ili jahazi ili tuweze wapenzi ambao wapo upande huu na wao waweze kututambua kwamba tuko upande huu.
Umejificha wapi? Umesababisha nizunguke Tanzania nzima, sijakuona. Umefichwa na nani? Oh, nakupenda baby,